Katika video hii nitaenda kukuonyesha namna ya kuweza kujisajili kwenye mfumo wa TUCASA SNC Information Management System kwa muda mfupi. Sasa kuna njia mbili za kuweza kufika kwenye website au sehemu ambayo utaweza kujaza taarifa au kuweza kujisajili. Kuna kitu kinaitwa link, ni kama chain ambayo inakuconnect na mfumo au search engine ambao utaitumia kama ni Google au Safari au Microsoft Edge, lakini sana sana kwa watu ambao tunatumia simu tunatumia Chrome, Google, hizo njia mbili. Sasa nitaenda kukuonyesha namna ya kuweza kufika kwenye mfumo na kuweza kujisajili ikiwa ndio unataka ujisajili. Kuna sauti utakuwa unaisikia, ni sauti ya settings za kamera ambayo hii itakuwa na kazi ya kufanya autofocus, kwa hivyo usijali utakapokuwa unaisikia, ni kawaida. Sasa hebu twende moja kwa moja. Kuna njia mbili ambazo unaweza ukazitumia. Njia hii ya kwanza, hebu tuangalie kwa kuchukua au kwa kupitia kwenye linki ambayo utakuwa umetumiwa kwenye grupu. Kwa mfano kwenye magrupu yetu ya TUCASA tumetuma linki mbalimbali za mfumo huu ambazo zenyewe zinahusu kuingia kwenye mfumo na kuweza kujisajili. Kwa kama lipo kwenye grupu lako la tawini kwako au kama ni rafiki yako, kwa basi unaweza ukaingia na ukaklik moja kwa moja ukaweza kwenda au ukaweza kufika. Mfano niko na rafiki yangu hapa, juzi alinitumia linki ni hapa. Kwa mfano kama hapa kuna marafiki zangu hawa hapa, kuna Charles, okay. Alinitumia linki wapi? Okay, iko hapa. Kwa unaweza nikifika hapa, kwa sababu ni hii hapa ambayo inajionyesha kwamba ni TUCASA SNC, ni hii hapa, ni tsims.tucasasnc.com. Kwa nikiigusa hapa moja kwa moja itanipeleka kwenye sehemu ya kuweza kujisajili. Unaona mfumo huo hapo. Kwa hapo kikubwa ni kuanza kujaza details na kuweza kuanza kujisajili ikiwa kama sina account. Lakini njia nyingine kwa wale watu ambao wameshaingia sana kwenye mfumo, ukiingia Chrome unakuta tayari kunakuwa na option tayari. Kunakuwa na option tayari. Kwa hiyo unaweza ukachagua njia ipi inaweza ikawa rahisi, au unaweza ukaingia hapa ukaandika tsims login au tsims.tucasasnc.com. Sasa ukishafika hapa, kwa wale watu ambao hawana account kwenye mfumo huu, utaenda sehemu moja imeandikwa don't have account register, au kuna sehemu hapa kwenye hizi hapa hii mistari mitatu hapa, unapogusa hapa kuna sehemu ya kulogin na register. Kwa unaweza ukachagua wewe kati ya kugusa hapa don't have account au ukafanya hivi ukagusa hapa. Kwa labda tuseme nataka nijifanyie usajili. Kwa kuna sehemu ya kwanza hiyo hapo, ya pili, ya tatu, ya nne hapa. Sasa inabidi nizijaze hizi zote, yani nikianzia personal information, taarifa zako binafsi, studying information, taarifa zile za masomo, membership information, taarifa zile za ushirika, lakini pia login information, taarifa za kuweza kujisajili au kuingia kwenye mfumo. Kwa jina langu la kwanza labda naitwa Juma. Juma. La pili la baba yangu Juma, na la tatu pia labda naitwa Musa. Kwa Musa, Juma, Juma, Musa. Current residence, makazi yangu kwa sasa labda ni Mwanza. Unaenda jienda, una select. Sauti tu naisikia kama mimi ni mwanaume. Sehemu ya kubatizwa, okay, nimebatizwa. Kanisa nililobatiziwa unaandika labda Kigoma SDA, ni mfano, sija SDA. Kwa ukishamaliza kujaza hapa, una sehemu ya unagusa hapa continue, yani kuendelea, maanake taarifa zinakuwa tayari. Kwa hiyo yenyewe inakupeleka kwenye sehemu ya pili.
Kwenye taarifa za masomo, kwa hiyo unachagua mwaka labda ulioanza masomo. Nilianza labda 2020. Mwaka wa mwisho itakuwa 2023, miaka mitatu. Mwaka wa sasa wa masomo, current year of study, labda hapa watu wengi walikuwa wanachanganya sana, wanaandika maneno au nini. Hapa unaandika tu namba, kwa labda niko mwaka wa pili au niko mwaka wa tatu, unaandika hapa labda wa tatu. Umeona, ukishamaliza hapa course, labda nasoma Bachelor of Mass Communication, yeah, Mass Communication. Na andika hapa taarifa zangu za ushirika kwa maana ya wanachama. Kwa hapa na college ni wapi? Labda niseme kuna vyuo hapa, kuna vyuo vingi. Okay, labda ni Sauti St. Augustine University of Tanzania. Hapa position. Sasa hapa kuna sehemu mbili ya kujaza, wewe kama kiongozi au mwanachama. Kwa labda mimi niseme mimi ni mwanachama. Kwa nikigusa hapa itanipeleka moja kwa moja mwanachama. Lakini nikisema labda leader, kiongozi, nikigusa leader itaniletea tena option. Kwa leader tayari. Aha, position ya leader ni nani? Labda niseme communication coordinator. Nagusa hapa communication coordinator. Lakini pia na choose level kwamba ni level ipi, labda ni conf zone au conference. Okay, nagusa labda zone. Aha, okay. Hapa tayari nishajaza leader. Kwa hivyo kwa nakuwa najaza hapa. Sasa tayari baada ya kumaliza hizo taarifa za juu, umeona ni rahisi sana. Hapa kinachotumika sasa kwenye hii sehemu ni email. Email yangu labda niseme natumia davidjunguni@ hiyo. Hapa namba yangu ya simu. Tayari. Sasa password inabidi utengeneze password ambayo iko strong and very powerful. Na hii password ina sifa pia, lazima iwe na special signs, lakini pia iwe na herufi kubwa kati yake. Kwa kama utaandika jina la kitu fulani, jina lako lazima uhusishe hivyo vitu ambavyo nimesema. Kwa labda naweza nikasema naanza na herufi kubwa labda, au nikaandika Juma nikaweka labda at, au naweza nikaweka au nini slash, au nikaweka labda hii, umeona Juma hiyo, alafu nikaandika 001. Very strong password. Kwa nikishamaliza hapo, nikifanya register, maana yake ninakuwa tayari nimekamilisha process hii ya nini, ya kuweza kujisajili. Kwa hiyo baada ya kufanya register, kitu ambacho inabidi usubirie ni kwamba utapokea taarifa kwenye email yako inakuonyesha kwamba usubirie kwamba kiongozi wako wa mawasiliano au kiongozi wako wa tawi atakufanyia approve. Kwa hivyo akishafanya approve, maana yake ataingia kwenye mfumo akuthibitishe. Sio mtu yoyote tu anaweza kaingia kwenye mfumo, lakini mpaka wahakikishe kwamba okay, ni mtu ambaye kweli unasoma kwenye hiko chuo, taarifa zako zipo, unaendelea na huo mwaka wa masomo ulioweka, halafu baada ya hapo watakusajili na utaingia. Vitu vichache vya kuongelea ni kwamba lazima Uelewe kwamba mfumo huu ni muhimu sana na una sehemu ya pekee sana katika kupata taarifa zako na maendeleo yako kutoka kwenye tawi husika ambalo utakuwa unalelewa, lakini pia na kanda yako. Itawapatia fursa viongozi wako wa kanda, viongozi wako wa conference kuweza kupata details na taarifa mbalimbali kuhusu wewe, tawi na wote. Kwa hivyo usichukulie kawaida, ni mfumo ambao tunatamani kila mwanaTUCASA kwenye jimbo la South Nyanza aweze kujisajili na kuwa kwenye sehemu ya mfumo huu. Mpaka kufikia hapo tunafikia mwisho wa video hii, lakini ni kuombe pia ukipata nafasi, TUCASA SNC tumeanzisha YouTube channel yetu inayojulikana kama TUCASA SNC Online TV. Karibu sana kuendelea kushare na kulike, lakini pia kusubscribe channel yetu. Hadi wakati mwingine, mimi ni David Nyunguni. Barikiwa sana.